Yes, good morning Kenyans. Nimeona Wajaluo wameanza kuvutana wenyewe kwa wenyewe. Wajaluo wameanza kuvutana wenyewe kwa wenyewe. Wakenya, nimeona Peter Opondo Kaluma. Peter Opondo Kaluma anamwambia Babu Owino, Babu Owino kama hawezi support broad-based government, yeye sio, haifai akue kwa ODM. Alafu Peter Opondo Kaluma ameendelea akasema kwa wale Wajaluo wanapinga broad-based government, hao wameoa watu, wameoa wanawake kutoka Mount Kenya, wameoa Wakikuyu sana sana. Peter Opondo Kaluma anapanua mdomo anasema wale Wajaluo wanapinga broad-based government wameoa Wakikuyu, hiyo ndo maana wanapinga broad-based government. Wakenya, unajua kuna matamshi zingine kama unatoa kwa mdomo yako hata sisi tunashangaa we ni msomi ama we ni nani? Kwa sababu tunajua ya kwamba Peter Opondo Kaluma ye ni lawyer, amesomea law, lakini tunashangaa ya kwamba siku hizi zile matamshi zinatoka kwa mdomo ya Peter Opondo Kaluma ni za kushangaza sana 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 sana. Sasa Wajaluo wenzangu, wacha niongee na nyinyi Wajaluo wenzangu. Unajua nini? Ruto anafanya Wajaluo wapigane wenyewe kwa wenyewe. Ni Ruto. Ruto ndiye anagonganisha Wajaluo. Kwa nini Ruto anagonganisha Wajaluo? Wakenya, kuna Wajaluo hawataki mambo ya broad-based government kabisa, kwa sababu tangu tuache maandamano ya 2023 mpaka leo hatujaona mabadiliko hata kidogo, kwa sababu tuliambiwa tuvae sufuria kwa kichwa na tulivaa. Tukaambiwa tunavaa, tulikuwa tunavaa sufuria kwa kichwa na tulienda maandamano. Kweli kweli tulienda maandamano kutoka kwa, yani ile ilikuwa call, ilitoka kwa roho twende kwa maandamano ili tuishi maisha mazuri. Na tulikuwa tunaenda maandamano sababu ya high cost of living. Na tulienda maandamano na watu wengi sana. Tulienda maandamano na Martha Karua, tulienda maandamano na Eugene Wamalwa, Mwangi wa Iria, Maina Njenga, Raila Amolo Odinga, watu wengi sana au viongozi mpaka Kalonzo Musyoka. Wacha tuseme Azimio, in short Azimio, tulienda maandamano. Sasa saa hii hakuna mabadiliko tangu tuache hiyo maandamano, hakuna mabadiliko. Zile sababu ilifanya twende maandamano hatujaona mabadiliko hata moja. Sasa Peter Opondo Kaluma yeye saa hii amebaki anaanza kutusi Wajaluo wale hawa support broad-based government. Peter Opondo Kaluma, wacha nikuulize. Last time ulienda kwa mazishi ya Sir Charles Ong'ondo Were pale Kasipul Kabondo, wewe na Gladys Wanga, mlienda nini Matanga? Wakati mlienda ku visit rural home, mlituambia wewe na Gladys Wanga, mlisema ODM did not sign for assassination. Hiyo kumaanisha nini? Si mlikuwa mnapinga serikali? Si mlikuwa mnasema ODM nini government ndio imeua Sir Charles Ong'ondo Were? Sasa hii mnaanza kutusi wale Wajaluo wanapinga serikali. Peter Opondo Kaluma, wacha nikuulize swali moja. Nataka tu nikuulize swali moja. Last week haukuwa unapiga kelele. Hii wiki umeanza kelele. Hiyo pesa unapewa na William Samoei Ruto every week tunajua. Si ati hatujui. Tunajua. Pesa ikitoka ndio upige kelele. Kama pesa haijatoka upigi kelele. Sasa Peter Opondo Kaluma, wewe Babu amekushinda mara 100. Babu amekushinda mara 100. You cannot compare yourself with Babu Owino. Babu Owino amekushinda mara 100. Acha hata masomo. Achana mambo ya masomo. Kupiga tu mahesabu. Kupiga tu mahesabu. Babu amekushinda. Sasa wewe Peter Opondo Kaluma, wewe ni mbunge wa huko home, wewe ni mbunge wangu huko home. Lakini vile una behave haifai. Una behave vibaya. Na wacha nikuambie, achana na Babu Owino kabisa. Achana na Babu Owino kabisa. Mimi nakwambia ukweli, achana na Babu Owino kabisa. Wakenya, wacha niwaambie kitu kimoja. Huyu Peter Opondo Kaluma sasa anapiga kelele. Anapiga kelele lakini hajui kama ODM haezi support William Samoei Ruto 2027. ODM ataachana na Ruto mara moja.
So Peter Opondo Kaluma, wewe piga kelele sababu ya pesa unapewa, na si tunajua ya kwamba hatuwezi ingia broad based government. Hakuna kitu global broad based government inatufanyia. Nyinyi kuleni yenu, mkishakula nyamazeni, wacha kutupigia kelele. Asanteni sana Wakenya, ingia pale, subscribe, comment, like, then you can share my clips. Asanteni sana.